Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sakata la Harmonize kununua views limekuwa kubwa.
Ya sana. Na unajua watu wanashtuka sana alafu
Nimeona bwana umewapatia wana 2gether Mange Kimambi naye ameweza kuongea.
ya anaweza kuongea analalamika sana. Unajua alafu unachokuja kushangaa watu wanakwambia ngoma zake zinakuwa zinaganda mchana. Alafu kinapoingia tu kuanzia saa 12, saa 1, saa 2 mpaka usiku ule zinakuwa zinalipuka. Kwa mfano ile ngoma ya Kili mchana huu ilikuwa imeganda kwenye milioni 1.5. Kwa hiyo mchana ilikuwa imeganda hiyo kwenye sasa wanasema kwamba unaona sasa imeganda, lakini baadaye kufikia saa 1, saa 12 na madakika kuendelea saa usiku wote ule, kesho utaniambia itakuwa na milioni 2 na mapointi. Unaona sasa wanakuwa wanalalamika sema hivi ni nini hii inakuwaje? Lakini watu wanasema kwamba Harmonize hafanyi kitu chochote kibaya, hanunui views, lakini anaipromote ngoma zake mataifa makubwa. Kwa maana wakati sisi tulikuwa tumelala, unapoingia usiku wenzetu tunakuwa wameshaamka. Kwa mfano labda Marekani sasa hivi ni sisi ni usiku, wenyewe kule ni pameshakucha, unaona. Kwa hiyo unajikuta sasa ndio wanaanza kutembea na magoma ya kina Harmonize sasa yale ya kina Kili, vitu kama vile unakuta ngoma inatembea hivi. Watu wanaanza kushangaa mbona ndani ya dakika, kwa sababu watu wa like.
Watu wasema hawalaki, mbona hawalaiki?
Sasa unaona mtu anatazama tu anaelesha anapiga chini ku like. Kuna watu wamesema kwamba mimi kuna mdada mmoja anaeleza kusema mimi huwa naangalia video nyingi sana, huwa sina huo muda wa comments na kulike. Huwa naangalia na pita zangu hivi. Ndio maana anasema kwamba kwani uangalie hata wimbo labda una views milioni 3 lakini likes labda ni kama hata 60,000. Kwani wale 60,000 tu ndio wameonekana kama kwani wale waliotazama milioni 3 hawakuipenda ngoma? Wameipenda, lakini kulike tunakuwa ni wachache sana. Unaona vitu kama vile.
E bwana, H Baba kaingia mzigoni.
Yep.
Yeye kama mtetezi wa Harmonize, yeye kama msemaji wa Harmonize, ameona asilifumbie macho ili kitu, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanamlaumu Harmonize kwamba ananunua views, ananunua views.
Yep.
Sasa mimi nasema kama hiyo ni kitu ambacho kipo, ni possible. Sasa watu si wanunue au wanaogopa ile Rayvanny ashagawahi kusema kwamba gharama pia, lakini Rayvanny ashasema msichezee YouTube zenu.
Baba Levo na gharama labda. Baba Levo anakuambia anakuja kununua mpaka mtachanganyikiwa. Inasema mimi sasa hivi nataka mambo yangu yakae sawa, nikija kwa chile ngoma yake si nini nini, ila kuna ngoma inaitwa Sesela si nini nini, ile ambayo watu walikuwa wanasema ni matusi. Anasema nataka nivunje rekodi. Hata Diamond hajawahi kuivunja ile rekodi. Nataka ninunue maroboti mpaka mtakubali.
Maroboti mengi.
Kwambia ni akitika tu kwa maana yake anataka akitikisa tu hivi milioni hapo mpaka wenyewe mtakubali. Kwamba hiyo mchezo upo na mimi nataka nifanye hivyo.
H Baba bwana kaongea hivi.
Oi, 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 oi. H baba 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 baba. E bana, nataka niwaambie kitu kimoja. Sawa? Nimeona kelele zinakuwa nyingi sana, midomo imewakaa ovyo ovyo, yani vagaranti hivi. Nyinyi niwaulize kitu. Wakati ndugu yenu anafanya huo mchezo, mambo ya views, nyie mlikuwa wapi? Nyie mlikuwa wapi? Hiyo michezo kafanya ndugu yenu muda mrefu. Sasa mmeona Harmonize kulingana na kazi nzuri, uzito, jina, mashabiki wote wamehamia kwa Harmonize. Mnaumia, mnajiumiza nini? Kwa sababu sasa hivi kila kona ukipita ni Konde Boy Jeshi Harmonize. Sasa nyinyi mnaumia nini? Eti oh, eti views wamekuaje, wamekuaje? Kuhusu nini? Wakati mimi naongea nyinyi mlikuwa wapi? Si mlinikatalia? Tuache utoto, tuache ujinga. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi, ni muda wa Konde Gang for everybody. Mtuache.
So kama ambavyo tumetoka kumsikia H Baba, H Baba bwana analaumu. Sema kipindi Diamond anafanya huo mchezo wa kununua views, mbona mlikuwa msemi?
Yeah, mbona kwa msemi. Alafu leo hii kijana umefika wakati wake.
Kwa sababu ya jina lake kubwa, wakati wake ni huu, mnaweza kusema anunua views.
Anunua views. Lakini Diamond alikuwa ananunua, hamkusema, mlikaa kimya. Kwa hiyo kijana sasa hivi Mungu kashambariki, akafikia hatua anapiga views za kutosha, ameanza kulaumu, si imekuwaje mimi nikarudi. Hapana, ni wakati wake kulingana na H Baba, baba wa baba. Ni hatari sana sasa hivi. Harmonize kashaamua kazi na wasanii wote, wasanii wake lazima wafike anapotaka wafike. Na sasa hivi ni mwendo wa kuwapromote wasanii wake kimataifa, wapate views wengi, wawe na jina kubwa, vitu kama vile vingine vifate. Unajua huenda Kili ndo kwa mara ya kwanza huenda ngoma yake kwa muda mfupi nafikisha
Ile ya kwake, ile ya kwanza ile, ile ya kwanza ile ina views 700,000.
Ile ngoma ya kwanza ile ambayo ilitoa ile nzuri nzuri ile, okay.
Ndani ya mwezi mzima. Ya kwanza kabisa kutambulishwa kwenye
Watu wasema kama naimba kama Ibra. Unaona sasa, kwa hiyo huenda hata kipindi kwa ipo kwa Alikiba hakuna ngoma yake ambayo ishawahi kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Kwa hiyo huenda ilikuwa ni zile 300,000, 200,000, laki ngapi, yani zinaishia mle mle tu, yani sema unajua kule Alikiba anaga mambo mengi, yani yeye utajua tu bana ushatoa fresh, nitakupostia hapa baadaye, nitakubustia baadaye. Hivyo ngoma yake ni huwa hatumii nguvu kama kina Harmonize ndio amefanya. Unajua Harmonize ukiangalia hata kule hata promotion anafanya sana mshikaji. Yaani sana. Yaani ukiangalia ukienda pale kwenye YouTube ya kwenye Instagram ya Harmonize, hivyo ameposti mara nyingi sana hiyo ngoma, ameposti mara nyingi sana. Kama ni promotion mshikaji anajitahidi sana. Kwa hiyo ndo ni halali huenda ngoma kufikisha views hao na watu wanalaumu. Umeona?
Sasa H Baba bwana akaja pia akaandika kwamba Konde Gang ndio habari ya mjini, kwani hao YouTube si ni watu? Anasema waliotazama tatizo ni nini ndugu zangu? Mchezo umewashinda, ushindani umewashinda, mmekimbilia YouTube. Anasema mlinijibu hivi, na wewe Hechi nunua leo na nyinyi ni kama kwamba leo na nyinyi kama ni kununua kanunueni na nyinyi. Mmeishiwa kila kitu, niliwaambia huu ni muda wa kazi nzuri tu na sio maneno maneno. Anasema narudia tena, mmezidiwa kila kona, ni Konde Gang tu. Kwamba mwanzo aliwaambia watu wakasema na wewe Hechi kanunue.
Hamna mbinu. Naye kanunue.
Sasa na leo naye anawaambia na nyie WCB kanunueni, mchezo hauhitaji.
Kanunueni. Kanunueni. Hautaji hasira. Lakini hatari sana. Kina Juma Lokole anakuambia marobot.
Mchezo. Yaani sema sasa hivi kitu ambacho mimi napenda ni kwamba Tanzania inabadilika.
Okay.
Sasa hivi kazi ndo inaongea kuliko maneno.
Yeah. Sasa hivi watu wameshaamua kufanya kazi. Sasa hivi ni kazi juu ya kazi. Kwa maana yake tutegemee tena kuja kuona mabadiliko mengine. Watu wanasema kwamba YouTube ni platform ambayo imekaa ovyo ovyo, yani imeshakuwa haina nguvu kivile. Kwa nini hatuoni hiyo ngoma zenu zinakuwa na views wengi au streams wengi kwenye Audiomack au kwenye Boomplay au kwenye yani digital platforms zingine tofauti na YouTube? YouTube umeshaona kwa sababu ni ya kuchezea chezea mnakanyaga kanyaga, ndio maana ngoma zenu zinakuwa zinatembea. Sometimes wanakuwa wanaandika logic kama vile inakuja inakataa.
Yani Tanzania wao sio kosa lao.
Okay.
Wao sio kosa lao kwa sababu msanii kazi yake ni kutoa nyimbo.
Yep.
Mauzo hiyo ni kazi ya mashabiki.
Sawa sawa.
Mashabiki wengi wa wasanii wa Tanzania wanapenda kutumia platform ya YouTube. Kwa hiyo hilo sio kosa lao. Yaani sio kwamba eti mbona hatuoni kule sijui nini. Hasa kama nyie hamuoni, kwani msanii yeye ndo yani kwa nini nyie msiende huko sasa?
Kwa nini msiende huko? Yaani kwa sababu akishatoa ametoa bidhaa hii hapa,
Na kule ipo.
Sio kwamba haipo, ipo, lakini sasa kiurahisi mtu anasema mimi naenda YouTube.
Kwa ipo. Yaani yeye afanyeje ili nyie muende kule?
Okay, hawezi akaenda kulazimisha.
Kama nyie hamtaki.
Sawa sawa.
Unaona bwana. Kwa mimi sidhani kama ni kosa la kulaumu wasanii, mjilaumu nyie wenyewe mashabiki kwamba sisi kwa nini tumedili sana YouTube, kwa nini tusiende sehemu nyingine?
Kwa nini tusiende sehemu nyingine? Ndio maana Kimambi kasema kwamba nishagawaambia
Au kama sivyo basi awepo msanii ambaye ana stream nyingi, sawa, Spotify, alafu aseme kwamba oh, nyie labda Harmonize ana stream nyingi Spotify, si ndivyo? Au WCB ana stream nyingi Spotify. Manake pale mmoja awepo ambaye ana stream nyingi Spotify, si ndivyo? Alafu mwingine ndo atokee aseme kwamba mbona WCB, kama ni Konde Gang sasa, mbona WCB nyie amshawishi watu wenu waende wakapate ma stream mengi Spotify kama tunavyopata sisi Konde Gang.
Waende
Mmeshaona ka YouTube kakuonea, ndio maana mna yani, lakini hayupo Tanzania.
kakuonea. Hayupo msanii.
Kwa kama hayupo, manake hilo sio kosa la wasanii, ni kosa la mashabiki.
Sawa sawa. Okay.